Senior Dave TV. With a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where
Alikuwa anaitwa Musyoka.
Ah, huyo alihama.
No.
Na huyo anaweza tafutia, huyo anaitwa Musyoka anaweza hata tafutia, anatafutianga vijana kazi.
Oh, yeye ndiye anatafutia vijana.
Huyo kijana anatafutangia vijana kazi.
Huyo Musyoka.
Ah, huyo Musyoka anakaa kule Mjiti, kama alihamia Mjiti, kama alihamia pale Mjiti.
Ay.
No?
Una namba yake?
Sasa sisimu hao walifanya venye walifanya.
Sasa.
Sawa mzae, asante.
Sasa tunaendaje?
Kuna huyo mwingine sasa, huyo wa pale juu.
Ama huyu jamaa ulikuwa umeongea nayo ili tukifika hapa, kwa sababu kuna saa hakuwa ile wakati wa lunch jamaa alipotea, hukuwa.
Sasa nikuulize mimi, unajua
Sio kwa ubaya, unajua hukuwa na hukusema penye ulie.
sasa mimi siwezi toka na niseme naenda wapi.
Si maybe ulikuja hapa ukamwambia huyu mzee asituambie. Unajua mimi sikuwa nataka tu kubishana na yeye kwa sababu mimi bora kama unaweza tupia chance tu. Tunaomba tu.
Sina kuambia Charles na unalala na Charles. Si kulala kwa kitanda. Charles ndakuonyesha mahali hapa. Na sababu tumeanza na nimekuambia huyu mzee, si umesikia mpaka huyo venye amekuambia?
Amesema Musyoka na Musyoka amehama. Uko na namba ya Musyoka?
Kuna hapo kwa job, kuna mahali tuko na tumeshikania kuuza tu vitu mahali.
Namba yao.
Job gani? Job yako.
Sasa wewe usitake kujua.
Nataka wajua wewe, wacha nikwambie, wewe ni mtu mzima, sitaki kuwe na akili ya mtoto.
Wewe nakuulizanga job zako. Nakuulizanga job zako.
Ndio mimi nashangaa man.
Kwa sababu nikikuuliza kitu hatujakuja hapa kugombana.
Hata naingia huyu mama ananiita ananiuliza kwani kuna shida gani?
Ngoja. Hatujakuja hapa kugombana, kile kenye imetuleta hapa unajua. So acha kujifanya mtoto ati hutaki kuona huyu, hutaki, unataka kuona nani?
Hapana, unajua wewe unaingianga, wewe unajua unaingianga vibaya.
Wajua nakupima polepole, naona uko na mchezo mingi sana.
Niko na
Niko hapa nimekuuliza swali, job gani? Si mimi nakuuliza swali, tumetembea na wewe.
sasa wewe unataka nikuambie job.
Hiyo kiburi yenye unataka kuanza hapa sijui kufanya nini na nini na nini.
Unataka job gani? Unataka nikuambie aje?
No, tupeleke kwenye tutapeleka. Tutakosana na wewe ile hujaiona.
Sasa alafu
Unaniuliza alafu wewe nipeleke kwenye unatupeleka.
ama turudini.
Hapana, unajua tulianza vizuri.
No, wacha kuona kama unatusaidia, unatusaidia sana.
Hapana. Ai, ni sawa basi. Ni sawa.
Ha?
Kama
Tumekuja huku mara hutaki kuona fulani, mara hutaki, unataka kuona nani?
Unaona kama imefika hapo, kama imefika hapo,
Hmm?
si wewe ni polisi, unaenda umtafute.
Unataka kuona nani?
sasa unajua hiyo sio njia nzuri penye.
Hapana, huyu jamaa anaongea.
So tufanyaje kutoka hapa?
Sasa unasikia ananiambia.
Mbona unataka ubembelezwe kama mwanamke? Kwani mbona unabembelezwa juu ya nini?
Huyu Musyoka ako wapi? Si twende kwa hiyo penye mzee amesema alihama. Kwani rafiki yako anazama bila wewe kujua aje?
No, kama alihama anajua mahali sijui akako nani nani.
Ya biashara.
Mimi ni swali nimemuuliza job wapi? Si hivyo ndio nimekuuliza?
Wewe mimi nishaikuuliza job yako.
Mbona usinijibu?
Unaona hiyo maswali unaniuliza hivyo, hiyo mmezoea kuuliza.
Wacha kuona kama unatusaidia sana, unatufanyia favor.
Hiyo maswali unauliza, hiyo maswali unaulizanga watu maswali
Wajua nimekuwa sana so lenient, so unachukua hiyo kama advantage, si ndio?
ya nini?
Si utuambie huyo mjamaa ako wapi?
Hapana, unajua huyu jamaa,
Leta hiyo mchezo yako hapa.
Tuende ama tunarudi ama iko na huko?
twende hivi.
Amesema tuende.
Anataka tu abembelezwe ni kama anatongozwa. Senior, tunafaa tufanye ile kitu imetuleta hapa. Hatujakuja kunini hapa.
Ndio mimi naona anatupeleka huko haraka.
Mbona tunakuja huku Masai inaingia usiku tu, tangu asubuhi. Eh?
Na hiyo tulizima hiyo kitu.
Ati ndio anasema hataki fulani, hataki fulani. Kwa nini si hajatembea na mtu anataka?
Ulisema tuanze bila kamera. Tumeanza, tumetembea. Sasa hii tumeanza kufungua kamera. Unasema huyo mzee amesema tufunge na mzee hajasema.
Asione tunatembea tukicheka cheka hapo sasa.
Nini?
Na huyu jamaa.
Hey.
Kuna mambo mingi sana bana. Huyu jamaa ubaya yake ni
Amesema ndio maana nakaa mbali kidogo, animpe nafasi atupeleke kwenye anatupeleka.
upuzi atanifanyia wewe sana.
Lakini asifikirie ati akisema hivyo sitakuwa.
Mtu aongeangi hivyo, anaongea vibaya sana. Ha? Shida yake sijui ni nini. Unajua shida yake na mimi sijui ni nini. Ha? Na mimi hakuna mahali tutakuja kupatania nikiwa na yeye. Hapana. Wapi? Yeye ako mambo zake, mimi niko mambo zangu. Wacha niwapee watu wenyu, kila mtu ashughulike mambo zingine. Na mtu anaongeangi hivyo. Sasa najaribu kumuuliza, kumwambia hawa jamaa walikuwa watu watatu, si ndio? Sasa vile walikuwa watu watatu, huyu ndio alinidirect na mwenye alipatiwa Charles. Unaona? Na wewe amesikia huyo mzee akisema alikuwa anatafutia vijana kazi. Kuna kanini tulikuwa tumeshikania pale na jamaa mwingine wana huku Tala wa kuuza nini. Nani mnakaanga, anakaanga na watu aje yani?
Nani?
Freddy anakaanga na watu aje?
Sasa tuendelee tufanye hii kazi sasa.
Ha?
Mambo mengi tusiendelee.
Hata hiyo masaa hiyo mlikuwa mnaniambia twende tukakule. Yeye tu ndio alifanya nisiende. Sasa alianza kuongea hapo, akaanza kusema huyu mzee ako na upuzi sana. Na sasa nashindwa upuzi ni mgani? Eh? We madam, mambo
Kwa Kasusu Hotel.
uko aje? Hii ni ya leo?
Ati kwa Kasusu.
Utakula leo? Unanikumbuka? Kwa hivyo eh? Sawa, nakuja huko. Unaona huyo
Kisha huku.
eh? Kwani pasta, unaona naweza jigongesha gari? Huyu ndio alikuwa na
Unajua sahii ni kutoa huyo ama
eh?
hiyo samaki.
Eh?
Hii samaki ya China.
Ati samaki ya China.
Si nini zako ndio zile.
Hiyo ni ya China.
Unaona hawa jamaa, unaona wakati hii simu yangu wakati unajua, wacha nikwambie vitu zingine zinanikasirisha sana, sababu nilisikia nani Fredi akiongea jana akisema, uliniona jana mahali sikukuwa, si hata sikutaka nikaribie, sababu nilisikia akiongea akisema alikuwa anajifanya tulifungua simu yake, sijui wakafanya nini. Venye nilichukua simu nikachukua nikafungua hivi simu, sijui walifanyia nini, hata haiwezi fanya kazi yeah. Lakini ni sawa tu, wacha apate chenye wao wanataka, tuachane, si ndio? Eh.
Frendia ameniudhi sana.
Eh?
Frendia anakuanga na kanini sana, sijui. Lakini ni hao watu wao tu. Na wewe mbona hutaki kuongea ama wewe mbona oh.
Sina shida. Unajua sasa
Ama wewe unamuogopa? Mi lazima nimwambie. Mimi lazima nimwambie. Ha? Ati kitu kubwa.
Kubwa ni tuone, tukishaona Charles Luke utaona vile nitaongea kweli kweli.
Mbona muongei, mnaongea tu mambo ya Charles, muongei mambo ya Ibrahim?
Tunaenda step by step bwana. Sasa tuongee step by step.
Hata yeye nilimuuliza, wewe si nilikuuliza wewe unaongea mambo ya Charles tu. Kwa hivyo hata ama Ibrahim umjui. Ha? Si ni huyu, naongea na huyu. Huyu jamaa.
Nasema aje?
Wacha kunishika hivyo bro.
Ha?
Wacha kunishika hivyo, wacha kunifinya hapo hapo niliumia ile siku tulikuwa ile.
Kuja hapa. Eh?
Sikia, sikia.
Tembea tuende. Wacha kuleta matako hapa.
Na hii kitu imeshika vizuri.
Eh?
Unaringa ni kama nao watu ni wewe uliwaleta huku. Tena unataka ubembeleze. Ama umemea pembe juu kwa huko kwenu.
Ati nimemea pembe sababu niko kwetu.
Chunga huyo.
Nimemea pembe sababu niko kwetu aje.
Kwani tunaenda mpaka wapi? Tunaenda mpaka wapi?
Ati?
Tunaenda mpaka wapi?
Si nilikuwa nataka tufike pale kwa job ndio tuangalie nini.
Kwa nini unaficha hivi? Mbona unaificha dana?
Si nilikuwa nimeweka hapo sasa si nini.
Hapana.
Eh. Unataka aje?
Ai bro, huyu tutakaa na yeye hivi man, ama pigwe kofi mbili kwanza aone Mungu.
Nani?
Ati nani?
Eh.
Ngoja.
Tunaenda wapi sasa?
Ngoja, wewe ngoja tu.
Wewe unajua sasa
Tunaenda na wapi?
Wacha nikwambie haina shida.
Bravo kwenye yako ni kuteseka anateseka wewe.
Sasa yeye yako maisha yake. Kuna kitu nataka kuambia.
Ha.
Transformer ishangi moto hata stima ikienda. Umesikia?
Eh.
Eh. Hata stima ikienda transformer ishangi moto.
So hujaokoka.
Nakwambia hivyo, si nimekuambia hivyo tu, si ati nimekuambia. Nimekuambia transformer.
Huyu mtu hajaokoka sina. Huko mnaenda wapi?
Wewe unataka atupeleke. Kwani unatupeleka wapi wewe? Unatupeleka kwa
Saa hii hakuna mahali siwezi kukupeleka sasa. Sasa si, mko kwa mikono yangu.
Eh?
Saa hii mko kwa mikono yangu.
Ah.
Niaje?
Poa sana. Karibuni. Huyu ni mkubwa wangu.
Sasa hizi nini hizi sasa umeweka mwisho hivi?
Ati huyu ni nani?
Huyu ni mwenye hapa. Ama
Huyu ni mwenye hapa huyu.
Unaongea, wachana na hao watu, wacha kuongea hivyo.
Nani mwenye hapa?
Zile vitu zilikuja jana zilifika ngapi?
Kuna hii ya bei ya 15,000.
Nani mwenye hapa?
Kuna vitu zilikuwa
Huyu hapa.
Oh.
nani, sikia nikwambie, mbona uko na nini sana? Mchungaji, nakuuliza. Unaona hiyo wakati nilikuwa nimekaa hivyo. Senior tulikuwa tumempangia vitu mbaya sana.
Nilipangia nini?
Ati anasemaje?
Nilimpangia vitu mbaya sana.
Nilipangia nini?
Eh?
Nilipangia visini ya nini?
Tulikuwa tushampangia mpaka tukamchapia hiyo kunini. Mpaka tukampangia kijeneza. Nani nimekuambia?
Jeneza yake ni gani?
Umesema uko na sanduku ya nani?
Eh?
Yake ni gani?
Sasa si ni kweli nimekuambia transformer ishangi moto.
Sasa yake ilikuwa gani?
Hii ilikuwa hii. Si hata nilikuwa ninataka kuileta hapo studio. Hiyo vile nilikuwa nakuja hivyo. Hebu niletee ile nini? Kuna ile kitabu hiyo niletee huko kwa nini? Kuja pastor nikuonyeshe.
Hey.
Songa hivyo. Kazi ni mbaya hiyo.
Niwekee hapo tu nionyeshe nini.
Okay.
Na wewe siku hizi unavaa nguo vibaya, si ndio? Eh? Unavaa nguo aje siku hizi?
Nimevaa vibaya.
Ile ni hauna hiyo penseli.
Kalamu. Kalamu si nimeacha hapa.
Sasa tena mnafanya nini?
Mimi nataka nione chenye anasema. Unajua mimi niko hapa.
Ni sawa, wacha ninataka kuongea na huyu kidogo. Sasa hii kazi tumewekania na jamaa mwingine.
Eh?
Hii job tumewekania na jamaa mwingine.
Alikuwa na
Mko wawili.
Wewe. Hebu kuja hapa. Si ndio ulikuwa unauza mero?
Eh, si nilikuwa nauza.
So unauza melon na at the same time
Kwani mumepanga aje na huyu?
Kupanga nini?
Si ndiye alituuzia mero?
Eh, ni mimi niliuza.
So ndiye alikwambia ulete hizo mero?
Nani?
Melon uliambiwa ulete.
Si ni mimi nilikuwa nauza.
Na mmekula. Na umekula.
Eh?
Umekula hiyo melon.
Si ndio? So ni wewe ulimtuma ukamwambia kuja tuuzie mero?
Melon niko na shida gani? Melon niko na shida gani?
Hapana, mzee, lazima haya maneno tujue.
Melon niko na shida gani?
Eh?
Okay.
Wewe si umewambia nini?
Na si wewe ni ulinituma niwapelekee melon.
Na si uliwapea?
Eh.
Eh.
Nia yako ni nini sasa?
Wewe ulikula melon au kukula?
Mimi sikukula.
Sasa shida ni nini? Hawa jamaa ukijua venye walinifananisha jana. Jana uliniona mahali?
Sasa una revenge.
Kuna nini? Kuna vitu niliweka hapa mahali na nini msichana. Zile, lakini hiyo ni siri yangu. We shughulika, enda kwanza kidogo utakuita.
Na Charles ako wapi?
Nikianza kutoka
Wewe uliambiwa ulete melon ya nini?
Charles.
Niliambiwa niwaletee chakula.
Keti hapa madam, keti hapa. Keti hapa.
Kubali nimwekee hiki.
Lazima ajibu maswali.
Hapana, unataka kufanya kumfanya aje? Eh?
Kaa vizuri.
Unataka kumfanya aje?
Kaa tu hapa.
Wewe hufai kumshika, pea huyu ndio anatakanga kushika umweke. Sishike umweke. Si upee huyu jamaa.
Madam, lazima ujue.
Yeye ndio anapendanga kushika nini.
Ni nini ulikuwa umeweka kwa hiyo melon?
Hakuna kitu nilikuwa nimeweka. Ni yeye alinipea.
Na mbona ni yeye alikupea?
Yeye ndo alinipea. Eh.
Akakwambia tuletee.
Ni yeye alinipea.
Mzee uko na plan gani?
Zile nini? Plani ya nini? Huwezi nunuliwa melon.
Hmm?
Hauwezi nunuliwa melon. Unajua unajifanya kielele sana.
Kununua aje na sini amelipa?
Unajua kuna jua. Si unasikia kuna jua? Unaona mpaka nimesweat. Ha?
Ati kuna jua.
Eh.
So watu wakule melon.
So unatuleta kwa duka ya masanduku ya ngapi?
Watu wakule melon.
Hii masanduku umewekea nani hapo?
Si wenye wamekufa. Tumezika wengi sana na kuna wengine waendelea kukufa.
Watu wanakufa na lazima watu wakufe.
Na wapi Charles?
Eh?
Na unasikia hii mvua imenyesha sana.
Sasa
Watu wamepelekwa, lazima tuwazike.
unaona kwa huyo mzee pale chini. Si nilikwambia atakuanga watu watatu. Wale wako mi nilikuwa walikuwa tulikuwa watu saba. Si ndio? Sasa wawili nilikwambia walienda. Wakabaki watu watano. Mi nikatoka. Mi usinihesabu hapo. Kuna hata kama huyo mzee anene, najua hao wengine mahali wako.
Lakini hawa yuko kwa soko. Sasa mahali tutaanza enda tuchukue mmoja tuende atupeleke tu kwa nini. Unajua hatuwezi enda hapo hivyo, lazima tuende tupitie kwa hao watu waliconnect kwenda kumpeleka huko.
So wako wapi?
Eh?
Wako wapi hapa? Chenye naona umefanya tukiwa hapa kunionyesha hiyo jeneza ulikuwa umepangia senior, hiyo tumeona. Ya pili tumejua kumbe uko na connection na hata hiyo nini hiyo watermelon.
Watermelon iko na nini?
Sasa kama Hapana, mbona ulikuwa umetuma huyu tena?
Wewe ulikula. Hapana, huyu jamaa unajua wao jamaa wako na kielele sana.
Unajua tumekuja Kwa mission. Sasa mbona tena unaenda nyuma hata kama hujaweka kitu? Mbona ungewaambia hawa watu, ah, hiyo ni melon imetoka kwa famu ya
Ah, nilikuwa na
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt.